Hatimaye kambi ya makombora ya Marekani nchini Poland yaipa Urusi wasiwasi. Nchi ya Marekani imefungua kambi mpya ya makombora kaskazini mwa Poland, ambao Kremlin imekosoa kama ni jaribio la kudhibiti Urusi kwa kuongeza miundombinu ya kijeshi ya Marekani karibu na mipaka ya Urusi. Iko katika mji wa Leszno karibu na pwani ya Baltic. Kituo kikuu kinachozinduliwa rasmi siku ya Jumatano kimekuwa kikifanya kazi tangu miaka 2000, wakati Poland inataka kuwahakikishia raia wake juu ya dhamira ya NATO kwa usalama wao kufuatia ushindi wa rais wa Marekani Donald Trump, ikisema msingi huu unaonyesha kuwa muungano wake wa kijeshi na Washington utabaki thabiti yeyote ambaye yuko katika ikulu ya White House. Kambi hiyo iko kama kilomita 250, maili 155 kutoka katika eneo la Urusi la Kaliningrad. Ilikuwa muda, lakini ujenzi huo ulithibitisha azimio la kijiografia la Marekani. Waziri wa mambo ya nje ya Poland Leszek Sikorski alisema katika video iliyowekwa kwenye mtandao wa kijamii wa X siku ya Jumanne. Rais wa Poland Andrzej Duda, mwanaafizina ambaye amesisitiza uhusiano wake mzuri na Donald Trump, alitarajiwa kuhudhuria sherehe za ufunguzi pamoja na mwakilishi wa NATO. Kremlin iliendelea kusema kuwa kutumwa kwa mfumo wa ulinzi wa makombora nchini Poland kunaonyesha miundombinu ya kijeshi ya Marekani inasonga mbele kuelekea mipaka ya Urusi kama sehemu ya jaribio la kudhibiti kijeshi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alionya Jumatano kwamba Urusi itachukua hatua za kuhakikisha usawa katika kujibu, lakini haikutaja itakuwa na hatua gani katika majibu yake. Ni taarifa kutoka nchini Marekani inafungua kambi mpya ya makombora kaskazini mwa Poland, ambapo Kremlin imekosoa kama ni jaribio la kudhibiti Urusi kwa kusogeza miundombinu ya kijeshi ya Marekani karibu na mipaka ya Urusi. Hatimaye Donald Trump atoa kauli, najua sera zangu ni ngumu, lakini hatuna budi kuzifuata. Rais mteule wa Marekani Donald Trump ametoa kauli kuwa anahitaji kurejesha uchumi wa Marekani ili tuendelee kuwa superpower. Ni lazima uchumi wetu uwe imara. Hatupaswi kuingilia vita visivyotuhusu. Pia hatuwezi kutoa misaada kwa nchi zisizokuwa na malengo. Najua sera zangu ni ngumu, lakini hatuna budi kukabiliana nazo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema anahitaji kurejesha uchumi wa Marekani ili tuendelee kuwa superpower. Ni lazima uchumi wetu uwe imara, hatupaswi kuingilia vita visivyotuhusu. Pia hatuwezi kutoa misaada kwa nchi zisizokuwa na malengo. Najua sera zangu ni ngumu, lakini hatuna budi kukabiliana nazo. Hatimaye Marekani yatoa kauli, Israeli haijakiuka sheria yake ya kuzuia misaada huko Gaza. Nchi ya Marekani imesema Israeli haijakiuka sheria za Marekani za kuzuia usambazaji wa misaada baada ya muda wa mwisho wa siku 30 kuipa Israeli kuongeza ufikiaji wa misaada wa kibinadamu huko Gaza au hatari ya kusitishwa kwa misaada ya kijeshi. Maafisa wamesema Jumanne kwamba Israeli imechukua hatua kadhaa kushughulikia madai yake ya kuongeza usambazaji wa bidhaa Gaza, lakini wakaongeza kuwa maendeleo zaidi ni lazima yafanywe. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Vedant Patel alitoa mfano wa kufunguliwa kwa njia mpya ya kuvuka ardhi na uwasilishwaji kuanza tena kaskazini, ingawa kusema kuwa kuna walioingia kwenye kambi ya wakimbizi ya Jabalia iliyozingirwa. Licha ya madai hayo ya Marekani, Umoja wa Mataifa umeonya kwamba kiwango cha misaada kinachoingia Gaza ni cha chini kabisa katika kipindi cha mwaka mmoja. Ripoti inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa hivi karibuni ilionya kwamba kuna uwezekano wa kutokea njaa kaskazini mwa Gaza ambako hakuna msaada wowote ulioingia katika kipindi cha mwezi mzima. Joyce Msuya, kaimu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa chini anayeshughulikia masuala ya kibinadamu, alisema uhalifu wa kimataifa unafanywa huko Gaza. Bi Msuya aliendelea kusema kuwa alitoa taarifa kwa wajumbe wa baraza katika Umoja wa Mataifa siku ya Jumanne akiripoti kuwa mamlaka za Israel zinazuia usaidizi wa kibinadamu kuingia Gaza kaskazini ambako mapigano yanaendelea. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Hatimaye Marekani imesema Israeli haijakiuka sheria za Marekani Za kuzuia usambazaji wa misaada baada ya muda wa mwisho wa siku 30, kuipa Israeli kuongeza ufikiaji wa misaada ya kibinadamu huko Gaza na hatari zaidi ya kusitishwa kwa msaada wa kijeshi.